Tuko na mwenyekiti wa baraza la wazee kupitia Chadema, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao ni waombolezaji ambao wamefika hapa. Baba Bony, pole sana.
Asante, asante sana baba, nimejeruhiwa sana kutokana na vifo vya hawa watoto. Hawa ni wajukuu zangu, kwa kweli nimeumia sana kutokea kwa mara moja, kwa siku moja, msiba mkubwa namna hii. Ni msiba wa kitaifa. Mimi nilikuwa napenda kutoa elimu kwa madereva wote Tanzania, kwa sababu kuna kitu kiko nyuma ya pazia ambacho Watanzania bado, hasa madereva, bado hawajajua kinachosababisha gari kwenda na maji au chombo chochote, iwe trekta au nini, ni upepo ulioko katika tairi, ndani ya tairi. Hata meli, upepo umejazwa katika matenki ya meli, ndio maana meli inaelea. Hata kama ina uzito kiasi gani, inaelea meli kwa sababu ya upepo. Tatizo la gari au trekta la tairi lenye matairi tupu ya upepo ni kwamba inapokuwa kuna upepo ndani ya tairi inafanya gari inanyanyuka, gari inakuwa nyepesi, hata kama maji ni machache. Maji yana nguvu sana. Ikiwepo hata tairi ya Scania, hebu ijazwe upepo na rimu yake na uzito wake, inapotupwa juu ya ziwa itaelea, japo ni tairi kubwa na ina rimu nzito ambao huwezi kunanua zaidi ya kilo 100, inaelea. Kwa hiyo mtu akikuta maji akae mbali na maji mpaka maji yapite. Kwa hiyo hatuwezi sisi wazazi kuvumilia uzembe huu. Nimesema nitoe elimu hii kwa sababu tangu yametokea haya sijasikia elimu hii ikitolewa. Hata hapa nimesikiliza hotuba, nimesikiliza mafundisho, kweli wametoa mafundisho mazuri na yenye busara na hekima kwa ajili ya maisha ya watu wote na watoto wetu. Lakini swala la upepo kwenye tairi, dereva asijaribu maji. Maji yanainua, maji ikiwa kuna upepo yanainua meli. Meli inakaa juu, utakuta meli ni tani 100. Kinachofanya ielee ni upepo, upepo. Kwa hiyo tairi zenye upepo lazima ziinue.
Kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baraza la wazee, salamu zako za rambirambi.
Kwa kweli nawapa pole sana wafiwa, wajipe moyo, na tunaomba Mwenyezi Mungu wakati huu wa shida, wakati huu mgumu kwao, Mungu awape faraja, aponye nyoyo zao zilizojeruhiwa na msiba huu.
Miongoni mwa ushauri ambao ametoa mkuu wa wilaya ni kwamba magari sasa haya ya shule kipindi hiki cha mvua yaanze kuanzia saa 1:30. Hii itasaidia ingalau madhara yanapotokea iwe rahisi kuokoa pia.
Kwa kweli nimesikiliza mbinu zote alizotoa zilipigiwa makofi na wananchi. Kwa hiyo ni sawa. Nimekubali.
Na katika kipindi hiki sasa nafasi ya wazazi, lakini hizi shule ambazo zinaajiri madereva ambao ni vijana vijana bado damu zinachemka, kuna haja ya kuajiriwa kwa madereva ambao ni wazee ambao wanajua thamani ya uzazi.
Ndivyo ilivyo. Kwa sababu mzee ana busara. Wazee tunasema wazee ni hazina ya busara na hekima. Kwa kweli mzee sidhani angeingia kwenye yale maji. Waangalie madereva kwa ajili. Pia waangalie madereva wenye elimu pia ya udereva, waangalie pia leseni muda gani, waangalie kichwa cha dereva. Sasa hivi kuna madawa ya kulevya. Unaonapo mwajiri dereva achukue muda kumchunguza, pengine ni mlaji wa madawa ya kulevya, pengine ni mvuta bangi, alafu anabeba watoto wetu, mtu ambaye kichwa yake sio nzuri. Maana huyu niliposikiliza aliambiwa usiingie hapo. Mimi nilisema labda huyu alikuwa ameshaweka vitu au ameshavuta bangi au amelewa akaingia na ameonywa. Ndio.
Katika hali inavyoendelea hivi sasa, wengi wanaweza wakazungumza mengi, lakini pamoja na haya mengine yote dereva atalaumiwa na vitu kama hivyo. Lakini katika swala la uokoaji napo imekuwa ikizungumzwa kwamba ni changamoto, kwa sababu siku hiyo wengi waliokoa ni wananchi zaidi, lakini vyombo vyetu pia unaweza ukatoa ushauri juu ya uokozi, swala la uokozi.
Kwa kweli ni kama vyombo vinazembea. Tunao jeshi la wazimamoto Lingewahi pale, miili isingefika mpaka Loki, maana imeenda mbali sana, pengine wangeweza kuokoa wakiwa hai. Kwa hiyo mimi naishauri serikali iangalie vyombo vyake vya uokoaji, iwarudie na wazembe warudishwe kwenye mafunzo, waliopewa madaraka waangaliwe, wasije akawa wamepewa kufuata undugu au ujamaa au namna ya ulaji, mtu akapanda cheo. Waangalie sana. Hatukubaliani kabisa na uokoaji wa jinsi hii.
Baboni, leo hawajatambua uwepo wako hapa kwenye msiba huu na umevaa vizuri.
Nachosikitika, nataka kukionya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeridhia vyama vingi. Kama imeridhia, hata kama imeridhia kwa shingo upande, basi watuheshimu, waheshimu, watuheshimu, kwa sababu tuko kisheria, tuko kikatiba. Sisi tumekubalika na serikali na tumesajiliwa ni vyama, hasa chama. Mimi mwenyewe nimesimama hapa juani muda mrefu, juani na mguu na nyuma, angalia, niko na mkongojo, nimesimama hapa ni juani muda mrefu, karibu nianguke. Na jana nimeteleza nikaanguka, kinani nyonga imefetuka.
Labda hawakufahamu.
Hawananifahamu sana sana, hamna mtu asionifahamu bwana. Nimesimama muda mrefu karibu nianguke hapa kweli kabisa.
Na ungeanguka kweli.
Watoto wa UVCCM wamekaa kwenye viti, mimi babu yao nasimama. Hii inawezekana wapi jamani? Mimi ni babu yao. Watu heshimu vyama vya upinzani.
Asante sana baba.
Asante sana.